Dank sei dem Herrn. Nun, wir möchten alle Zeit auf seine Stimme hören, auf seinen Ruf,
Bwana asifiwe na ashukuriwe.
auch heute Abend,
Tunataka tuweze kusikia sauti yake, mwito wake na maneno yake.
um
Jioni hii tena tumekusanyika hapa ili tuweze kusikia kutoka neno lake yale anayotaka kutuambia.
was er uns, das wir schon ergriffen hätten, sondern wir können mit Paulus
Sisi hatuko hapa kama vile tumekwisha kushika mambo yote, lakini tunaweza kufuata pamoja na Paulo na kusoma kama vile anavyosema katika Wafilipi.
Philipper
Inasemeka hapa katika sura 3 mstari wa 12. Wafilipi sura 3 mstari wa 12.
zur Vollendung
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kukamilishwa,
ob ich's wohl ergreifen möchte, weil ich ja,
lakini nakaza mwendo ili nipate kushika neno lile kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
liebe Brüder, ich denke noch nicht,
Mstari wa 13. Ndugu zangu, sihesabu mimi kwamba nimekwisha kushika, lakini ninafanya neno moja, nikisahau maneno yaliyo nyuma na nikijinyosha kwa maneno yaliyo mbele.
habe, hier liegt dem aus,
Mstari wa 14.
das vorgesteckte Ziel im Auge, nach dem Siegespreis
Ninakaza mwendo hata nifikie mwisho wa thawabu ya mwito mkubwa wa Mungu katika Kristo Yesu.
stellen. Wir alle nun, wir zielbewusst sind,
Mstari wa 15. Basi sisi watimilifu tuwe na nia hii,
hierauf, und wenn ihr über irgendetwas
na kama mkifikiri maneno mengine katika neno lolote, Mungu atawafunulia ninyi hili vile vile. Mstari wa 16.
derselben
Lakini pahali tulipofika tutembee kwa amri ile, tukifikiri maneno moja.
ihr bis dahin dieses teure und heilige Gotteswort. Ich denke,
Mpaka hapa hili neno takatifu na la damani la Mungu.
mit diesen Worten, die Paulus,
Na waza ya kwamba tunapaswa kubaliana kwa ujao na neno hili ambao Paulo anaandika hapa, na sio kwamba nimekwisha kushika au nimekwisha kukamilishwa.
ob ich schon ergriffen oder schon zu vollenden und wir wissen, es fehlt.
Na tunajua ya kwamba tungali tunakosa mambo mengi,
Wir brauchen nicht zu verzagen.
lakini hatupashi kuregea kukata tumaini. Kama vile wao na sisi pia tunafuata lengo ambayo iliyowekwa mbele yetu.
Vorgestreckt nach. Schauen nicht zurück. Wir lassen uns auch nicht aufhalten, sondern
Hatuangalie nyuma, hatujiache pia kusimamishwa, lakini tunaharakisha kwake, tunanyanyua macho na tunasema na tunaona yale ambayo Bwana anayotaka kutuambia, kama vile wale wa siku hizo.
wir und schauen, jene in jenen Tagen. Zurück mehr für einen Paulus.
Hakukukuwa kurudi nyuma kwa Paulo na wale ambao waliokuwa wamekuja kwa imani, walibaki kuwa waaminifu kwa Bwana.
Blieben dem Herrn auch durch manche Trübsal
Hata hiyo iliweza kupita katika maziki na mateso na kuzihakiwa na majaribu na mashambulizi, wangepashwa kuwa hivyo, lakini walikuwa wakijua ni kitu gani kilikuwa kimetayarishwa kwa ajili yao.
Hohn. Es musste alles so sein. Wissen,
Naamini ya kwamba nasi tunajua ni kitu gani tunachongoja, yale ambayo Bwana aliyotayarishia na kutuahidi.
zugesagt hat, wollen wir nicht vorbeigehen und uns,
Na tutaki kuweza kupita pembeni ya hiyo au kujiacha tupotezwe, lakini tushikamane na hiyo na tugeuke kuwa nguvu katika imani, kwa maana tunajua ya kwamba kuja kwake ni karibu.
sondern das immer kräftiger werden. Sein Kommen auch heute Abend wieder anbeten dürfen.
Tunafurahi sana kwa maana tena tunaweza kuabudu na kutukuza jina lake jioni hii. Tunataka tusimame sasa kwa ajili ya hiyo.
Dich an Abend,
Tunakuomba jioni hii, tunakushukuru kutoka kilindi cha mioyo yetu, kwa maana unaturuhusu kuweza kuwa hapa, kuweza tena kupokea neno lako jioni tena hii.
aus der Tiefe, dass wir hier sein, dein Wort wiederum auf heute Abend zu uns reden, o Herr.
Utatuzungumzia o Bwana,
Versäumen auch mit dir zu reden.
nasi hatuwezi kukosa kuzungumzia o Mungu.
Preis
Mabudu, sifa, utukufu na heshima iwe kwako mwana kondoo. Bariki ndugu yangu ambaye aliye hapa tena.
und segne
Bwana, mubariki tena kwa nguvu na utubariki Bwana sisi sote, na tunakuabudu na tunajua kwamba utatupatia zaidi ya kuomba na kuelewa kwetu. Haleluya, kwa jina lako, amina.
Lob und Dank sei dem Herrn,
Bwana asifiwe na shukuriwe kwa ajili ya heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa tena hapa kwa ajili ya kuabudu.
dass wir wieder hier sein können. Ich nutze immer dieselben Worte,
Naamini ya kwamba natumikishaka maneno mmoja wakati napokuja mbele, lakini tunazoea hivyo na inalingana na ya lazima.
einfach so Wir sind zusammenkommen können
Tunashukuru Mungu kwa maana anaturuhusu kuweza kusanyika na tunaweza kuwa neno tu, tunaweza kuwa na neno lake na liweza kufunuliwa kwetu.
und dass es
Sijui ni wakati gani ndugu Kubka
Bruder Kupka sich von uns verabschieden wird.
Atakapotulaga, kama ni jioni hii au ni kesho asubuhi.
Vormittag, morgen.
Ni kesho asubuhi, ni kesho asubuhi. Vizuri.
Dann gebe ich euch herzliche Grüße von Freunden, Geschwistern aus Pakistan.
Na kisha ninawapatia salamu za warafiki wote na wandugu wote na wadada wote wa Pakistani.
Wir hatten herrliche Versammlungen, wir hatten
Tuliweza kuwa na makusanyiko mazuri, tuliweza kuwa na mazungumzo ambayo ilikuwa imetayarisha kwa ajili ya nchi yote na iliweza kutembelewa vizuri sana.
die so besucht. Und nur
Na wakati nilipoingia hapa na wakati nilipoona watu fulani, niliweza kuhuzunishwa kidogo,
war Augenblick. Aber dann dachte ich an zwei,
lakini pia niweza kukumbuka mambo mawili.
als unser Herr nicht
Moja ni wakati Bwana wetu hakuona tena hiyo makundi makubwa iliyokuwa karibu yake, na kisha akaambia wale waliokuwa warafiki wake wa karibu sana ya kwamba nanyi mnataka kuniacha?
hier sehr betrübt gewesen,
Alikuwa amehuzunishwa sana, alihuzunishwa sana, alihuzunishwa sana, alihuzunishwa.
Tausenden und Abertausenden getan.
Ijapokuwa mambo mema yote aliyokuwa amefanya kwa maelfu na maelfu ya watu ambao alikuwa ameponya, aliyokuwa amebariki, aliyokuwa amelisha, na kisha pale pale hawakuwa tena pale. Hiyo kundi kubwa haikuwa tena pale.
War
Hiyo iliweza kumgusa sana kwa kilindi. Na kitu kingine cha pili, wakati ndugu Rusi na mimi tulipokuwa huko Marekani,
seiner Zeit hier in der Kapelle Bruder Branhams,
na wakati tulipokuwa katika hiyo hekalu la ndugu Branham, ilikuwa ni siku ya tatu jioni, kulikuwa watu kidogo kuliko wale walio hapa jioni hii,
da waren als heute vielleicht die Hälfte
na kose hata nusu, akose ni nusu tu ya wale walio hapa jioni hii,
hier anwesend sind.
jioni hii.
Und ich musste darüber nachdenken.
Na niweza kuwazia kwa namna mambo yanabadilikaka wakati na majira, lakini kuna mmoja anabaki yule yule, hakuna kitu kinachobadilika ndani yake, na mtu anayebaki pamoja naye naye hatabadilika.
Ändern Zeit, aber sich nichts. An dem ändert sich
Ndiyo, nasi tunaweza kusema ya kwamba kwa msaada wa Mungu tunafuata njia hiyo moja ambayo Mungu aliyoanza pamoja na sisi.
Hilfe gehen und wir haben keine extra Lehren angenommen,
Hatukukubali mafundisho ya kuongezea juu, hatukuongezea matafsiri, lakini tunaamini yale ambayo Mungu aliyotuachia na kutufunulia katika neno lake.
sondern wir hatten in Pakistan vielleicht auch deswegen eine so große,
Na kose juu ya hiyo ndio tuliweza kuwa na makusanyiko kubwa
in den mal üblich, dass dann ein Vertreter da steht das große
huko Pakistani, ndani ya nchi hiyo ambayo waongozi wa government wanakuja na kisha wanaandika katika magazeti ya kwamba mtu wa Mungu wa Ujerumani na mtu wa parliament ya Islamabad.
Deutschland, dann als man,
Na hapo sasa watu wanakuja wengi kuliko wale ambao tulikuwa tukiwazia.
wie heute hier Leute sind, die kamen in großer Anzahl und das wollten wir ja auch.
Hatuna wahubiri wengi huko kama vile walio hapa leo,
Gefreut, die kommen.
na tuliweza kuwa na hesabu kubwa na tuliweza kufurahi sana kwa maana watu waliweza kuja.
Es ist
Lakini tunaweza kuambia ya kwamba hali zinakuwa tu tofauti siku zote. Wakati makusanyiko ya kiungu inapoanza saa moja, saa 1:30 wandugu wanakuja, saa 3, saa 1 wandugu wanakuja saa 3, saa 1:30, na wanasema ndugu Frank, tunataka tuweze kunywa kwanza chai.
und dann auch beginnt.
Na nawaambia ha, mgoje kwanza.
Wir trinken erstmal einen Tee.
Naamini ya kwamba makusanyiko ya kiungu inapaswa kuanza na saa 1:30.
Dann beginnt
Ndiyo, hiyo inaanza hivyo, lakini tunataka kuanza kunywa chai.
um 9 Uhr.
Na kama inaanza na saa 1:30 ya jioni, na hapo inaanza mahubiri na saa 3.
Eine Rolle bis Mitternacht
Ndiyo inaendelea mpaka akose saa 6 za usiku.
nicht und
Watu wanabaki pale wakati mahubiri yanapohubiriwa, na pia wako na hali na mishikamatio iliyo tofauti, hawafungwe na wakati kama vile sisi tulivyo hapa.
sind wie wir das. Wie gesagt, es war
Lakini kama vile nilivyosema, ilikuwa ni wakati wa ajabu ambao tuliweza kuwa nao, na Bwana alibariki, na hiyo ndio inahesabika.
und darauf, weshalb ich schon früher zurück bin, hat den Grund,
Sababu iliyotuma mimi narudia haraka
Golf nach Bahrain
na nitaka niweze kupita huko Bahrain ndani ya Golf Persique,
nehmen, verkehrten Pass mit. In dem
na nilikuwa na passport mbaya.
war ein Wind
Ndani ya passport ambayo niliyokuwa nayo
und als
kulikuwa kashe kidogo ya Israeli.
Passbeamte
Na katika hiyo nchi ya Kiarabu Huyo wa kuchunguza mapasipoti aliweza kuona hiyo kashe ya Israeli, mambo ilikuwa imemalizika.
aus Was nicht zerrissen hat, war das letzte.
Kuona jinsi ya kupasua hiyo passport ilikuwa ni kitu fulani tu kiliweza kuharibisha mambo yote. Niweza kutoka katika nchi hiyo
Tobt und geschrien vor
kwa ndege inayokuja ya kufata hapo hapo. Ni aliweza kutomboka akasema pale pale Israeli, Israeli, na ikaharibika mambo pale pale pale.
Das kann man Zeitungen,
Chuki ya kuwa kama unaweza kusoma hiyo katika magazeti ingali kama vile mbali, lakini wakati unaishi hiyo wewe mwenyewe mbele yako na kuiona iko kama vile ni hatari sana.
aber wenn man das so die Lektion,
Lakini kama vile niweza kusema pia, niweza kushukuru sana kwa ajili ya funzo, kwa maana tunaona kwa karibu sana ni chuki gani iliyo ndani ya watu hao.
das dann auch diesen Menschen. Die Brücke zu Galater 4,
Na kisha kilalo inayokuwa katika Ugalatia sura 4, ni hapo ndipo Paulo anaandika ya kwamba yule aliyezaliwa na mwili alichukia yule aliyezaliwa na roho.
nach den irdisch, rein irdisch,
Na hivyo hivyo kama kulivyo kunakuwa chuki ya mwili na chuki ya kiroho pia inakuwaka, na hiyo haiwezi kubadilishwa.
da, Möglichkeit,
Hakuna uwezo ya kubadilisha mambo hayo.
das hat noch nicht mal Gott ändern.
Lakini pia Mungu naye hakutaka kubadilisha hiyo, na hiyo inabaki hivyo.
Wenn wir hassen nicht, sondern werden gehasst.
Sasa heri mtu,
Das ist
heri sisi kama tunajua ya kwamba hatuchukie lakini tunachukiwa.
herrlich. Wir
Ni kitu cha ajabu na cha utukufu kujua kwa upande gani tulipo, ni kusema kwa upande wa Mungu.
ja die Propheten
Na mnajua ya kwamba manabii na watu wote wa Mungu hawakupendwa pia,
Gottes gemocht und nicht, aber von Gott geliebt. Darauf kommt
lakini walikuwa wakipendwa na Mungu, na hiyo ndio ilikuwa ikihesabiliwa.
es mir jetzt
Na sisi na mimi pia, kama vile mnavyoona, napasha kutambua mambo fulani, kwa maana niko katika umri uliosonga sana.
ich bin Alter, gemerkt hat, aber ich spreche
Sijui kama mmekwisha kuitambua, lakini nasema hapa, wakati wa makusanyiko ya mwisho niliweza kuhuzunishwa, na nataka kusema pia na Roho wa Mungu siku ya Pasaka, nataka kusema na sio tu kwa Pasaka hiyo, lakini kwa mwaka iliyopita,
die Versammlung und es ist zu diesen, sondern auch im vergangenen bei beiden Malen etwas nicht
ya kwamba kuna kitu fulani ambacho hakikupita kama vile Mungu alivyokuwa akitaka.
Versammlung
Na hapa ilikuwa ni makusanyiko ya mwisho, na mmoja wa ndugu alikuwa siku zote nyuma yangu.
immer hinter Schaft für die Gemeinde
Mungu alinipatia ujumbe kwa ajili ya kusanyiko, na mnajua ni kitu gani kinachohusika.
das aus der Schlinge, solange es geht.
Unajikokotea mambo kama vile unavyoweza, na kisha unaacha yale ambayo ilikuwa imekwisha kufanyika.
Und dann ist es schon passiert. Vom Geiste Gottes
Lakini wakati wote hauwezi kuongozwa kweli kweli na Roho wa Mungu, lakini unapojiachia watu na yale ambayo wanayotaka inakuwa imechelewa.
was sie wollen, nachgibt. Einige,
Na niweza kuandika mambo fulani ndani ya maandiko matakatifu ambayo yangelipashwa kutupatia funzo.
die uns
Ndiyo nataka kusema kwangu mimi, sisi wa ndugu ambao tulio mbele na tunaotumika, ningetaka niweze kutoa hiyo kwenye njia.
Weg mitgeben sollen. Geht noch, ihr wisst, zwei Brüder wurden
Na wakati wa ombi la mwisho kulikuwa wandugu wawili waliopandisha sauti sana, na pahali niweze kuwasaidia kuliweza niweza kusimamishwa na kisha kuingizwa kuweza kufanyika.
ihnen vielleicht nicht gewesen wäre, und der eine
Mnajua ni kitu gani nataka kusema.
zukommt,
Lakini sasa kwa wakati unaokuja tunataka kweli kweli tuwe macho ili Mungu aweze kutupatia neema,
uns die einmütig, einstimmig
ili tuweze kushukuru Bwana kwa sauti moja, sote pamoja tuweze kusikia neno lake, na kisha kwa namna moja au nyingine tuweze kujiacha tuingizwe
sein Wort zu hören und auch niemand mehr gestört wird,
kwa kiwango ambayo kusikuwe mtu anaweza kusumbuliwa, lakini mambo yote iweze kufanyika katika uhusiano moja mbele ya Mungu,
ihm dankt und dass er dann auch
na kila mtu aweze kusikia neno lake na aweze kushukuru Bwana, na Bwana aweze sasa kubariki.
in dem Einleitung haben ziemlich vielen Zweig.
Ndani ya neno la kuanzisha
Ich vergesse, was hinter mir liegt,
au mimi mwenyewe niliweza kuona ndani mawazo mengi ya kwamba ninasahau yaliyo nyuma yangu.
ab und zu
Unaweza kufanya hivyo kwa wakati fulani na kisha unashikwa na hiyo, lakini sasa unapashwa kuisahau yaliyo nyuma yetu. Lakini wazo iliyo ya muhimu ni kwamba tuliitwa siku zote tufike kwenye lengo, sisi tulio ukamilifu au tunaojua lengo. Kwa hiyo tunahitaji lengo, na wakati tunapoingia kwenye njia tunajua ni mahali gani tunapotaka kwenda. Kama hatujui mahali tunapokwenda na lengo yetu ni nini, tunapaswa kubaki nyumbani kwetu.
Wir
Naamini
in Hebräer 10, 14,
ya kwamba imesemeka waziwazi katika Waebrania sura 10 mstari 14.
Darbringung seines Leibes
Waebrania 10 mstari 14.
mal an.
Maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele wenye kutakaswa. Ni kusema wale wanaojiacha kutakaswa.
Mit solch
Na ndiyo maana Paulo aliweza kuandika na uhakika kama huo ya kwamba sisi
wir des
tunaojua lengo, tunakubalishwa na lengo, tunakubalishwa na yale ambayo Mungu aliyofanya.
gehört werden
Tunajua nafasi yetu ni nini, tunajua ni mahali petu ni nini, tunajua mahali gani ambapo tukapokuwa, na tunajua kwamba Bwana alitayarisha kwa nafasi kwa ajili yetu.
das Gebet
Ningetaka tena niweze kusoma kwa machache au kuweza kuchunguza maneno inayolinganisha na maombi.
vorlesen. Korinther 14
Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari 15 mpaka 18.
ist einfach notwendig,
Ni lazima sana ili tuweze kuwa kulingana na maandiko, hiyo umoja, huyo umoja wa kiungu, ili tuweze kuingia katika mwendo moja, katika hatua moja ambayo tunaweza kuingia kama Mungu anaweza na anapaswa kusonga mbele pamoja na sisi.
Schrift heraus. Müdigkeit in den gleichen 1. Korinther
Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 15 mpaka 18.
10 bis 8
Hapa mawazo iliyo lazima, mstari wa 15.
daraus, ich will im Geist beten, aber auch mit dem Verstand.
Basi ni nini? Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili vile vile.
Ich will Psalmen Geiste singen, aber auch
Nitaomba, nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili vile vile.
sonst, wenn Gebet nur
Mstari 16. Maana kama ukibariki kwa roho au kusifu kwa roho, yeye anayeketi katika pahali pa mjinga ataitikia amina namna gani nyuma ya kushukuru kwako?
soll der den was du sagst.
Kwa sababu hajui maneno unayosema.
Ihr merkt, hier geht.
Mnaona kitu gani kinachohusika hapa? Ni kusema kama ombi inakuwa ya mtu binafsi, tungeipashwa kusema amina.
Gebetet, Amen sagen, wir Amen sagen, es
Sasa namna gani tunaweza kusema amina
worden ist. Heute
kama hatuwezi kusikia yale ambayo imeombwa?
Gebet,
Leo wandugu mmoja waliweza kuomba, tuliweza kusikia, tuliweza kusindikiza ombi na tuliweza kusikia yale ambayo walioweza kuleta kwa Bwana.
gebeten, was dem Herrn
Tuliweza kuonyesha hiyo na kuleta hiyo kitu moja kwa Bwana, tuliweza kusema amina kwa mwisho.
Weiter heißt es hier,
Inasemeka pia hapa kwenye mstari 17, Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari 17, maana ni kweli wewe unashukuru vizuri,
deine wohl ein Trefflich sprechen, aber der andere
lakini mwingine
erbaut.
hajengwi.
Gott mehr als rede
Mstari 18, ninashukuru Mungu ya kuwa ninasema kwa lugha kuliko ninyi wote. Mstari 19, lakini katika kanisa ninapenda kusema maneno matano kwa akili yangu
reden,
nipate kufundisha wengine
unterweisen, als viele
zaidi ya kusema maneno 10,000 kwa lugha. Ni kusema wakati sasa tunapokuwa katika makusanyiko ya kiungu, hapa inahusu
wenn wir im sind, und um die Aufgabe
kujengwa kwa mtu binafsi na ujenzi wa kanisa, wa kusanyiko, kupitia neno na kupitia Roho, kupitia huduma na karama.
durch die Gaben,
Lakini inahusu pia siku zote
um die harmonische Aufgabe,
kukomalisha na kujengwa kwa umoja kwa kanisa la Mungu aliye hai.
was in einem Gottesdienst
Yote ambayo inayofanyika katika kusanyiko la au kusanyiko la kiungu inapaswa kuwekwa, kama inawekwa chini ya uongozi wa Roho itafanyika kwa ajili ya ujenzi.
und wird des Geistes auferbaut. Zuerst
Ni kusema kwamba kwanza ni mtu ndiye anayejengwa, na hiyo kujengwa kwa mtu ndimo mnazaliwa au kuzaliwa, kukomaa au ujenzi wa kanisa la Mungu aliye hai.
aus der dankbar,
Wakati mtu anapojengwa ndiyo kanisa la Mungu linajengwa lote pamoja na kanisa la Mungu aliye hai. Na tunashukuru Bwana kwa maana aliweza kutupatia na kutuweka katika njia hii, na alitujulisha yale ambayo tunapaswa kufanya au yale ambayo hatupaswi kufanya wakati wa uongozi wa hapo hapo wa Roho Mtakatifu, na wakati gani tunapaswa kuifanya.
glaube, alle
Na waza ya kwamba iko hivyo hivyo kwa ajili ya sisi sote.
Gott zu sein, andere
Tunataka ili Mungu aweze kupokea yale yanayompendeza, na kama sivyo hataweza kufika kwenye haki yetu.
recht
Na Lakini ni wakati Mungu anapofika kwenye lengo yake, anapofanya mapenzi yake katikati yetu, ndipo nasi tutaweza kufika kulingana na neno lililoahidiwa kwa haki yetu, kwa baraka ambazo alizotuahidi ndani ya neno lake.
Werden wir In Römer 15,
Ndani wa Roma 15 mstari wa 6 ni andiko ambalo tumekwisha kusoma kwa wakati ule.
wir ja damals 10, Vers 6,
Wa Roma 15 mstari wa 6 inasemeka hapa, Wa Roma 15 mstari wa 6,
den Gott und Vater
hata kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mupate kutukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona sasa hapa haya mawili, kuna ombi la mtu mmoja au mtu, kuna ombi la mtu binafsi na kuna ombi la wote, na Roho wa Mungu anapasha kuwa kwa mara moja huko na hapa
auferbauen,
ndani ya aina mbili ya maombi. Anaweza kujenga, anaweza kubariki, anaweza kuweka nafasi na anaweza kuweka haki yake pamoja na sisi na kupitia sisi, iwe kwa kinywa kimoja au wakati unapoomba moja baada ya mwingine.
durch uns
Katika sura 4 ya Matendo ya Mitume tuna ombi la kanisa la kwanza.
von Vers
Inasemeka hapa kwenye mstari wa 24, Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 24 au tu
und dann 31.
24 mpaka 24 na 31.
Erhoben sie einmütig
Mstari 24, nao waliposikia wakapaza sauti yao pamoja na Mungu wakisema, E Bwana,
den Himmel und die Erde
ulifanya mbingu na dunia na bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake.
Wir lesen,
Tunasoma hapa inaandikwa ya kwamba wakapaza sauti wote pamoja yao pamoja, wakapandisha sauti yao kwa Mungu pamoja.
einmütig
Na hivyo hivyo kama vile tunapaswa kuimba pamoja, na hivyo hivyo tunapaswa kuimba pia, tunapaswa kuomba pamoja. Samani kwa Mungu hakuna tofauti.
kann Millionen auf
Anaweza kusikia mamilioni ya watu kwa mara moja, anasikia kila neno, anajua kila hitaji, anajua mambo yote mbele hata neno liweze kuwa kwenye vinywa vyetu au ndani ya vinywa vyetu, amekwisha kulijua vizuri vizuri.
gemäß
Kulingana na Zaburi ya 139 alituona kama vile kiungo kidogo sana. Zaburi 139 mstari wa 16. Alikuwa akitujua hata kama tulikuwa kingali chembe katika tumbo la mama yetu, alikuwa akituona. Mungu anajua yote, iko mahali pote. Mungu iko mahali pote, anajua yote, iko mahali pote na anaelewa yote. Nasi tunataka tuweze kumpatia utukufu. 31, mstari wa 31 wa Matendo ya Mitume 4:31. Na wakati walipokwisha kuomba, pahali walipokusanyika palitikiswa, wakajazwa Roho, wakasema neno la Mungu pasipo woga. Kuna nguvu kubwa na uwezo katika ombi la wote pamoja, na Mungu anaweza kutenda hapo kwa nguvu na kumimina hapa pia Roho wake na kutimiza ahadi zake. Na kama vile tulivyoweza kusoma hapa ya kwamba anaweza kufanya yale aliyoahidi kwa
mitten unter denen,
katikati ya wale ambao wanaomtumainia, wanaomwamini na wanaomsifu.
Danksagen.
Anaweza kufanya hivyo, atayafanya hivyo, alishakafanya hivyo pia. Wakati tunaposoma katika andiko ya mambo ya kwamba ya mambo ambayo Mungu aliyofanya kwa wakati fulani, kwa wakati moja, Ndugu Branham anasema kwamba wakati watu wanapokusanyika, wanapoomba na kuamini kitu moja, Mungu anashurutishwa kufanya hiyo kitu moja kama vile alivyofanya kwa mwanzo, na kama sivyo anapaswa kuirudisha hiyo na kuitosha. Hawezi kutenda hivi kwa moja na kufanya kwa namna nyingine pamoja na wengine, lakini tunapaswa kuonekana mbele ya uso wa Mungu tukiwa na hali hiyo moja na imani hiyo moja ndani
Das Angesicht Gottes kommen.
ya umoja,
Dann haben wir in Römer 8, Vers 14
ndani ya nia moja. Hapa tuna pia katika Waroma 8 mstari 14, Waroma 8 mstari 14 ambayo nitaka kusoma tena.
noch lesen wollte,
Hapa inahusu katika Waroma 8 mstari 14
um die Leitung
kuhusu uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu.
die vom Geiste Gottes geleitet
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu.
Müssen wir den großen Unterschied machen zwischen vermeintlich geleitet werden und zwischen
Hapa tunapaswa kufanya tofauti katikati ya kuwazia kwamba unaongozwa na kuwa umeongozwa kweli kweli.
geleitet werden. Wir haben den Geist Gottes mit
Niliweza kuyasema,
ein Geheimnis. Und als Bruder Kupfer
niliweza kuhuzunishwa Roho wa Mungu kweli, na mimi sifanye hiyo kama vile siri.
sagte,
Wakati ndugu Kupfer aliweza kuita kwa simu akasema, ndugu Frank, ni kitu gani kilifanyika katika makusanyiko ya mwisho?
in der ins Gericht gehen,
Niliweza kwenda katika hukumu yangu mimi mwenyewe.
die einfach in die
Mimi si kwake mmoja ambaye anayoikuwa pale ya kuweza kusukuma hiyo fanfare huko na kuweza tuko hapa katika furaha.
Nein,
Hapana, lakini tunapaswa kuwa wazi mbele ya Mungu katika kipimo inayoweza kukubaliwa na katika hali yote ambayo tunaweza kupewa.
geschenkt. Dann wollen wir sie vor dem Herrn
Lakini kama tunaweza kufanya makosa, tunapaswa kuzitambua na tunaweza kunyenyekea mbele ya Bwana, tusaidie, tusaidie. Lakini kama kuna Mungu mtu anaweza kuja, niweza kuja katika roho ya Mungu, tunaweza kuinijia katika roho ya Mungu, inaweza kuja ininijia kupitia roho ya Mungu. Hapo tunahuzunishwa sana na kuna kuwa kitu fulani, na hasa na kitu gani cha kuja baadaye. Kuna mambo mawili.
wirkliche Leitung des Heiligen,
Kuna uongozi wa kweli wa Roho Mtakatifu,
aber die geschieht dann sicherlich
lakini hiyo inafanyika vile vile ndani ya kanisa
da vorstelle
bila mtu aweze kujionyesha au kukazilia kwamba iko hivyo.
Mir sind einige aufgefallen, ich möchte nur deshalb lesen,
Nilitambua mambo fulani, ningetaka kuyasoma
meine Brüder, Bruder Rosbusch, Brüder,
ili niweze kuonyesha wandugu, ndugu Rus, niweze kuonyesha wandugu Schmidt na wandugu wote wanaotumika kwa neno hapa, ili waweze kukubaliana pamoja iliyo ya kipekee.
unseren Fürbitter. 4.
Nasoma hapa katika Walawi sura 20 pia hapa mstari wa 7.
Von hier Vers Mose 20, Vers.
Walawi 20 mstari wa 7.
Ich möchte zwei Dinge hervorheben.
Walawi 20 mstari wa 7. Nitaka niweze kuonyesha mambo fulani hapa jioni hii. Kwa upande mmoja, mwito wa Mungu, kutumwa kwa Bwana
Diesem Auftrag im
na kulingana na hiyo agizo au kutumwa hiyo kuweza kutenda katika mapenzi makamilifu ya Mungu, na kwa upande mwingine kuweza kujiachia wakati fulani watu wanasema kitu fulani na kisha watu wa Mungu au watumishi wa Mungu wanaifanya hivyo, lakini hiyo haiko katika mapenzi ya Mungu kwa sababu wanajitewa kwa watu na mapenzi yao. Ni mambo mawili ya tofauti, na ndio maana Mungu anaweza kuwapinga ili tuweze kutoa funzo kwangu mimi mwenyewe, mimi binafsi, na kisha na sisi sote kama vile kichwa cha maneno. Walawi sura 20 mstari wa 7.
Der Herr gebot,
Walawi 20 mstari wa 7.
nimm den Stab und versammle die Gemeinde, du und dein
Hesabu ni Hesabu 20 mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa akasema, twaa mwamba, twaa fimbo na kusanya makutano, wewe na Haruni ndugu yako, na museme na mwamba mbele ya macho yao.
vor ihren sein
Hapa tafsiri ya Luther inasema kwamba
zu lesen. Mose
twaa mwamba, simama mbele ya mwamba, kwa mbele ya macho yao.
anfang zu lesen,
Hapa Musa alikuwa amehuzunishwa sana na kushambuliwa na taifa. Naomba kusoma Mwanzo, ilikuwa ni mwaka wa 40 ya safari, na yale inayotugusa sana ni hii, nitaka tena kuweza kuionyesha.
immer am
Kwa mwanzo na kwa mwisho kulikuwa majaribu, kulikuwa mabaraka, kulikuwa aina mbili ya mambo, kwa mwanzo na kwa mwisho.
Dinge immer besonders. Nehmen wir und wenn wir den Anfang seine Geburt nehmen,
Tukamate Bwana wetu. Kama tunakamata mwanzo, kuzaliwa kwake, andiko nyingi za unabii ziweza kutimilika.
viele Weisheiten
Alichukuliwa Misri ili timilike yale iliyokuwa imesemeka na nabii, ili wakwamba watoto waliuliwa ili yale nabii Yeremia alikuwa ameitabiri.
erfüllte, was der Schrift
Yote ni kwa ajili ya utimilifu wa andiko. Na kisha hautasikia mambo mengi kwa muda mrefu katika miaka 12 ya hiyo. Wakati fulani unasikia mambo mengi, na kisha unasikia hausikie kitu fulani tena juu yake, na kisha mpaka mwaka 30.
kommt der letzte
Na kisha sasa sehemu ya mwisho nafika, huduma yake, kufa kwake, kusulubishwa kwake na kuzikwa kwake na kufufuka kwake, na kisha yote inafanyika pale pale.
es Widerschlag auf
Na hapa kwa mwanzo, na kisha kwa mwisho, na kisha ujao wa habari ya wokovu na yote ambayo Mungu aliyoahidi.
das Ende und Israel war es
Na ilikuwa hivyo hivyo kwa ajili ya taifa la Israeli.
Teil eingehen.
Siwezi kuingia hapa katika maelezo yote, Lakini mwanzo maneno yalikuwa yakitimilika moja baada ya ingine, maajabu makubwa, na wote walikuwa wakisema katika utukufu na sifa, na wakapata sheria, na nyuma ya hiyo yote kaanza pale, yote kwa imeanza, na nyuma na katika miaka hiyo 40 hawatuambie mambo kubwa juu ya mambo hayo.
Ein Wort nach alles herrlich. Gesetz. Ja, und dann danach und wir
Lakini wakati Balaamu alifanya nini? Kama vile wakati alipoonekana, wakati hapo watu wote waliweza kuona, na wakati hayo mambo yote yaliweza kuonekana na mbele ya kuingia katika nchi, lakini mniweza kuniacha katika hapa.
hier zurück. Gott der Nimm den Stab und versammle die Gemeinde, du und dein Bruder Aaron.
Hesabu 7:20 mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa akisema, twaa fimbo na kusanya makutano, wewe na Haruni ndugu yako, na museme na mwamba mbele ya macho yao.
Zweimal, nicht nur geschlagen, war auch geschlagen.
Haikuwa mara moja, haikuwa mara pili, lakini ilikuwa mara nyingi. Wakati hiyo mwamba ilikuwa imekwisha kupigwa. Na kisha inasemeka hapa, ninyi waasi.
Worten aus dem, das da
Hesabu 20 mstari wa 10.
hier Vers 2
Na hapa kulingana na hiyo mambo, lakini kama mnasoma mstari wa pili, Miriamu alikufa
starb und ist auch 2 steht, weil aber kein Wasser hatte,
kwa mwaka 40 na hakuweza kuingia. Lakini Hesabu 20 mstari wa pili, na maji hayakuwa kwa makutano, wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Aroni.
sich gegen Mose zusammen. Ins Gebet. Aaron
Sasa Musa angeweza kuwapatia Bwana, hawa wangepasha kwenda ambia Bwana, lakini taifa likakusanyikia Musa na watu wa Mungu.
ging das Gottes los. Mose so frei,
Na hapo hapo Musa akatenda kwa haraka, hakuwa huru kwa yale ambayo angeweza kufanya, ila angepashwa kufanya kulingana na agizo ya Bwana kama vile alikuwa amempatia.
nur
Bwana alikuwa amemzungumzia,
nach, aber Gott zürnte ihm. Lesen
akaenda katika ombi la watu, lakini Bwana Mungu akamuhuzunikia. Muone, mtusome Kutoka 17 ni mahali gani Bwana aliweza kumpatia agizo ya kupiga mwamba na hadi maji iliweza kutoka.
den Felsen
Kutoka 17 mstari wa 5.
4. Antwortete der Herr dem Mose, tritt an die Spitze des Volkes und nimm
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu na twaa wazee wa Israeli pamoja nawe,
mit dem du
na twaa fimbo yako uliopiga mto
Hand und gehe
nayo mkononi mwako uende. Mstari wa 6. Tazama, nitasimama mbele yako pale juu ya mwamba kwa Horebu, na utapiga mwamba na maji yatatoka ndani yake, watu wapate kukunywa.
an die hervor, das zu trinken hat.
Musa
Mose tat so
akafanya hivi mbele ya macho ya wazee wa Israeli.
Israels. Vielleicht noch den letzten Teil 7.
Akose tena
Ist
sehemu ya mwisho ya mstari wa 7.
in unserer Mitte oder nicht?
Bwana ni katikati yetu au sivyo?
War eine Prüfung. Es war eine Prüfung.
Hapa ilikuwa ni jaribu, ilikuwa ni jaribu, na tunaona ya kwamba mtu wa Mungu alitenda.
Wir sehen, der Mann. Gott war mit ihm, Gott sorgte.
Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alikuwa akishughulikia taifa lake, lakini Mungu hataki ili tuweze kunungunika.
Wir murren. Gott will, dass wir glauben.
Mungu anataka tuweze kuomba kwa imani. Mnasikia tofauti?
Dann wird Segen die Fülle hervorströmen.
Pamoja na baraka,
Wir könnten hier all die Dinge weiterlesen. Es war ja ein Gottesstab.
pamoja na baraka, pamoja na baraka
Dieser Stab war gesegnet, denn Gott hat
itabubujika. Unaona tofauti?
es geschah
Wakati alipoipiga mwamba, maji ilitokea ikafanyika.
32.
Na ilifanyika kwa imani. Hapa tunasoma Kumbukumbu la Torati 32, tuweze kuweka kilalo katikati ya hayo mawili. Kumbukumbu la Torati 32.
Ich lese das alles nur aus dem einen, um uns gemeinsam das Ziel,
Nasoma hiyo yote katika lengo moja ya kutuonyesha sisi ambao tunaotaka tuweze kufika kwenye lengo sote pamoja, mara ngapi ni ya lazima sana
die größten Männer Gottes beten,
ili tuweze kuchukua watu wakubwa wa Mungu katika mikono ya maombi, lakini tuweze kuacha Bwana mamlaka ya kuamua ni wakati gani na namna gani atafanya kazi yake, ili tusiweze kutenda chini ya kusukumwa kwa watu au kuweza kuanguka chini ya agizo na mashambulizi ya watu, lakini tuweze kubaki kuwa huru chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa uhuru, na hivyo tuweze kutumikia Bwana Mungu aliye hai ili mapenzi yake yaweze kutimilika.
wann sein unter menschlichem Druck handelt Einfluss Heiligen
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 51, 51.
Den Mose denn ihr habt euch
Hapa Musa anazibu Musa kwa maneno haya:
am Haderwasser von Kades in der Wüste,
kwa sababu mmenikosea katikati ya wana wa Israeli kwa maji ya Meriba ya Kadesi katika jangwa la Zini, kwa sababu hamukunitakasa katikati ya wana wa Israeli
ihr Man könnte noch Bibelstellen lesen,
kama mtakatifu au kuniheshimu kama mtakatifu katikati ya wana wa Israeli. Tunaweza kusoma andiko nyingi za Biblia ili muweze kuona kwamba pia watu walio wakubwa wa Mungu wanaweza kufanya mambo, na sio katika mahubiri, lakini naweza kuonyesha hii waziwazi ili niweze kuonyesha tofauti na kuweza kukamata mafunzo juu ya hayo.
Wenn es um die Verkündigung
Wakati napohusu mahubiri ya neno la Mungu, hapo sasa hakuna ushawishi, na hapo kunakuwa ushawishi mmoja na ushawishi wa Mungu, na hiyo ushawishi inatoka katika neno kupitia Roho.
keinen Einfluss. Den Worte durch
Lakini wakati napohusu matendo fulani na kufanya hiki na kile, hapo sasa inaweza kufika kama hatufanye angalisho
Fehler machen und ich werde nicht
pale tunafanya kosa, na sitaweza kuwa wa kwanza mbele yangu, lakini kuliweza kuwa wengi ambao waliweza kufikia hiyo. Tunaweza kuwazia wengi katikati yao, sana sana Kutoka
2. Mose
32, Kutoka 32 kulifanyika kitu fulani ambacho kilitakachobaki kuwa ndani ya kumbukumbu za watu bila
Zeit vielleicht
na si kusema kwamba itabaki katika mawazo ya watu milele na milele, lakini kwa wakati fulani.
da war es
Katika Kutoka 31 kwanza kuanza kwa mstari wa kwanza,
dieser Mose, er kommt ja gar nicht
wakati watu walipoona ya kama Musa amekawa kushuka mlimani, watu wakakusanyika kwa Haruni, wakakusanyikia Haruni. Kutoka 32 mstari wa kwanza, wakamwambia, simama utufanyie miungu atakaye kwenda mbele yetu. Hapa sio mtu wa Mungu aliyosema hivyo, lakini taifa. Watu walisema, oh, Musa kimemfikia nini? Mbona harudi? Kitu gani kitafanyika sasa hapa? Walikazilia kwa Aroni wakisema, Aroni, tufanyizie Mungu ambaye anayetutangulia mbele, kwa maana Musa huyo ambaye aliyetutosha katika nchi ya Misri hatujui ni kitu gani kilichomfikia, kilichompata na kitu gani kimefanyika sasa.
uns einen Gott Mose, was geschieht?
Aroni aliyekuwa amepakaliwa
Psalmen erwähnt wird,
kwa kiwango, pia alisemeka pia katika Zaburi ya kwamba mafuta iliingia katika mavazi yake, Zaburi 133 mstari wa pili.
das Volk
Hapo hapo taifa likamzunguka, wakamzunguka, wakamwambia, tupatie. Akasema ya kwamba mtupatie
gebt mal all die Sachen her.
vitu vyenu mlivyo navyo kwa mikono, kwa masikio, kwa shingo, vyote vyote kwa mikono, nini yote yote, wakaitengeneza, wakatwanga, wakafanya, wakatengeneza hiyo ndama, wakasema huyo ndiye Mungu wetu aliyotosha ndani ya Misri. Leo tunatingiza kichwa na tunasema sasa, namna gani hii inawezekana?
Konnte es passieren?
Namna gani mambo hayo yaliweza kufanyika? Haya yaliweza kufanyika kwa sababu mtu wa Mungu alisikia watu, na ni hapo ndipo kuabudu sanamu inaweza kuanzia, na hapo ndipo inaweza kuanzia yote.
Götzendienst
Na kwa ajili yangu tunaweza kubalishwa na kuikubali hiyo waziwazi. Hiyo ilikuwa ni funzo kubwa.
müssen vor Gott ablegen
Tunapashwa kupatia Mungu ripoti kwa hata kwa kila makusanyiko, na ningetaka ili kweli kwa moyo wetu tuweze kuwa tukitakasia makusanyiko kwa Bwana siku zote na kuweza kusema,
oder ließen es uns so weihen und sagen, Herr,
Bwana, usiruhusu
dass deine durch Umstände, durch Einfluss, durch
ili watumishi wako waweze kushawishiwa na kukokotwa na majira au na ushawishi yoyote, lakini wabaki wakiongozwa tu chini ya hapo hapo ya Roho Mtakatifu, ili mambo yote yaweze kufika kwa mwisho wake au kwa lengo yake.
Leitung des Geistes, damit du zu
Na ni hiyo ndiyo Mungu anataka, na ni hiyo ndivyo atakavyofanya. Tunaona kushindwa. Kushindwa ilikuwa siku zote pale wakati watu wa Mungu walipokuwa wakisikia watu. Tunajua ni nani anayezungumzia kupitia watu, iwe wao, iwe Mungu, iwe shetani.
ob sie, ob Gott, einen Jünger des Herrn.
Tunajua nini? Tunajua kwamba Kwamba tunajua kwamba pia shetani alizungumuza kupitia Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Bwana, na hapo hapo Petro alikuwa akisema, "Eh, Bwana, hii sikufikie," lakini Bwana amwambia nyuma yangu. Lakini tunajua ni wakati gani ni mtu anayezungumza au ni nani anayezungumza ndani mwetu wakati tunapozungumza. Na ndio maana ningetaka niweze kupatia ndugu yetu na wandugu wetu wanaotumika katika neno, ningetaka pia niweze kushipatia hii mimi mwenyewe kama vile funzo, ili Mungu aweze kutupatia neema, ili wakati tunapokusanyika hapa tuweze kuingia kweli kweli ndani ya mahali patakatifu sana,
Anderes sehen und hören.
na ili tusiweze kuona na kusikia kitu kingine ila Bwana, na ili tuweze kunyenyekea kwa ujao katika uongozi wa hapo hapo wa Roho Mtakatifu. Tunaweza kusema, tunaweza kutingiza kichwa na kusema namna gani Aroni aliweza kuingizwa katika mambo hayo. Hasa tunaweza kusema hasa namna gani Musa aliweza kuregea na kuitika ya mambo ya watu.
Hat schon geschlagen.
Alipiga mwamba, ilikuwa ikimishwa kupigwa na maji, ilibubujika.
Eine andere Stelle aus 1. Samuel 8.
Andiko ingine ya Samueli wa kwanza sura 8 ambayo inayostahili kuonyeshwa, na ni hiyo ndiyo iliyofikia mmoja aliye mmoja watumishi wa Mungu, Samueli aliyeitwa kama vile mtoto mvulana aliyeweza kuitwa katika kazi ya Bwana.
Es geschah ja mit Samuel, Knabe gerufen wurde.
Na hapo hapo watu wakakuja kwake, wakamwambia, wakampatia wazo, wakampatia maagizo juu ya yale ambayo anapaswa kufanya.
Leute zu Vorschlag ihm er zu tun hat. 1. Samuel Kapitel 8, ihr könnt es von Vers
Samueli wa kwanza sura 8, mnaweza kusoma kwanza kwa mstari wa kwanza.
nur vierten Vers, da
Nasoma tu mshairi ya 4, shairi ya 4.
der
Samueli wa kwanza sura 8 mstari wa 4. Kisha wazee wote wa Israeli wakashikusanya pamoja, wakafikia Samueli kwa Rama. Mstari wa 5.
von deines
Wakamwambia, tazama wewe ni mzee na wana wako hawakwendi katika njia zako. Utufanyie mfalme atuhukumu kama mataifa yote.
anderen Völkern der Fall ist. Israel war kein Volk, Israel
Israeli haikuwa taifa lingine. Israeli ilikuwa ni taifa lililochaguliwa.
Völkern war
Sasa Israeli ilikuwa na kitu gani kilichokuwa moja na yale iliyo na mataifa yote?
seinem
Hakuwa hata mfano mmoja ilikuwa pamoja na taifa lingine. Mungu alikuwa amewachagua ili waweze kuwa taifa lake.
Sie haben mich
Mungu akaambia Samueli ya kwamba sio wewe ndio walikataa, lakini mimi ndio walikataa, kwa maana mimi ndiye mfalme wao.
meinem Zorn habe ich ihn
Kwa maana mimi ndio kuwatosha.
in meinem Grimm übergenommen.
Mweza kusoma katika Samueli wa kwanza sura 8 mstari wa 7.
Er sagt, komm ihrer Bitte nach.
Katika kasirani yangu naweza kuwamakia.
Was wollt ihr gegen den Willen des Volkes tun? Da muss Gott selbst sagen, gib ihnen König.
Hosea 13 mstari wa 11.
Sie wollen
Tazama, wapatie ufalme na yeye atakufanyia wale wanataka. Lakini Mungu anaweza kufanya kitu moja, yawezekana kutufunia mapenzi yake makamilifu na kutupatia utiifu kwa neno, kwa imani, ili tuweze kuwa tayari kuweza kufanya mapenzi yake.
seinen Willen, seinen Willen zu tun.
Na kama sio hivyo, Mungu anaweza kutufanya kuwa Balaamu na kutuacha kufuata njia zetu binafsi. Anaweza kutuacha kwenda pia, ijapokuwa hayo yote, na hapo tunafuata mawazo ya mioyo yetu na tunaweza kuchagua yale tunayotaka au kufanya yale tunayotaka. Lakini Samueli, mtu wa Mungu aliye wa kipekee, na taifa likakuja kumwona yeye, tunataka tuweze kupata mfalme.
Wir wünschen einen
Sasa ningetaka niweze kuuliza hiyo Mungu kwangu mimi mwenyewe kweli kweli, mimi binafsi, kwa neema niweze kumuomba kwa neema anisaidie, abariki
zu wachen.
na kutusaidia na kutubariki, aweze kuwa macho juu yetu na kufanya ili mambo yote yafanyike chini ya uongozi ya hapo hapo ya Roho Mtakatifu wake. Tena andiko lingine linalohusu mtume wetu mpendwa Paulo, na pia baada ya kusoma hii atabaki tu mtu wa Mungu mkubwa ambaye tunaheshimu.
Gelesen haben, Gottesmann bleiben. Apostelgeschichte 1,
Matendo ya Mitume sura 21, neno tunalojua sisi sote.
Bekannte. Es heißt hier,
Inasemeka hapa ya kwamba tungeliweza kusoma mengi, lakini kila mtu anaweza kufanya hivyo kwake.
vielleicht zu wurde ihm gesagt, man wird
Walimwambia hapa
befand er sich in Caesarea, Agabus weissagte ihm, was ihm in Jerusalem
kwanza kwa mstari wa 10, wakati alipokuwa huko Caesarea,
wird. Am Ende von Vers 14 sagt er,
Agabo alikuwa amemtabiria yale ambayo pasha kumfikia huko Yerusalema, na kwa mwisho kwa mstari wa 14 akasema ya kwamba mapenzi ya Bwana ifanyike.
Jünger,
Na kisha Paulo akafika Yerusalema na wanafunzi wakamwonyesha vitu fulani, wazee wakakuja kumuona pamoja na Yakobo, na kisha mazungumzo ikaanza. Kwanza kwa mstari wa 20 tunasoma
Als sie das gehört hatten, priesen sie Gott und sagten aber zu ihm, das Aber, das ist schon
Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 20. Nao waliposikia wakatukuza Mungu wakamwambia.
Tausend es unter den Juden gibt,
Hiyo ni kitu fulani, sio sivyo? Lakini wakamwambia, lakini wakamwambia hiyo, lakini ilikuwa kitu fulani.
sind
Ndugu yetu, unaona elfu nyingi gani za Wayahudi wamekwisha kuamini, nao wao wote wana wivu sana kwa Torati. Mstari wa 21, nao wameambiwa habari zako ya kama unafundisha Wayuda wote wanaokaa katika mataifa kuacha Musa,
werden sie von deinem Heer
ukiwaambia wasitahiri watoto wao wala kufuata desturi. Mstari wa 22, basi nini pasipo shaka makutano
Und schon ging's los.
watakutanika, kwa maana watasikia ya kuwa umekwisha kufika. Ni kitu gani? Mstari wa 23, basi
Zahle für sie, damit
fanya tunavyokuomba. Tuna watu wane hapa waliofungwa na nadhiri.
an den
Mstari wa 24, twaa watu wale
nicht
ujisafishe mwenyewe pamoja nao na kuwalipia ili wanyoe vichwa vyao, kusudi watu wote wapate kujua ya kuwa habari zote zile walizoambiwa juu yako ni bure.
der Gesetzes
Fanya jinsi tuliweza kuambia au jinsi tunakushauri. Hiyo ni kia kimutu tu. Mungu alimruhusu,
Gott hat es zugelassen, aber wir
Mungu alimruhusu. Lakini tunatambua ya kwamba pia hata watu wa Mungu wakubwa nao waliwekwa katika kipimo, katika hali fulani, pahali ya kutumainia Mungu, kutahiriwa au kutotahiriwa, sheria au hapana.
Situation zu vertrauen, nicht Gesetz Gott gebrauchen, predige, was der Herr,
Paulo, jiache utumikishwe, uhubiri yale ambayo Bwana anaweka kwenye moyo wako.
damit sie alle
Tazama maneno mazuri, waweze kujua kwamba wewe unashurutishwa juu ya sheria. Unyolewe kichwa, fanya kuoshwa, uweze kwenda pamoja na hao wanaume wanne.
Alles dann geschah.
Tunajua sote ni kitu gani kilichofanyika baadaye pale. Kwa namna ya kimwili tunaposikia hiyo, iko kama vile haiwezi kueleweka au kuikubali, lakini Mungu anaruhusu.
Ich sage noch einmal, den Willen Gottes sein, sondern
Lakini hatupashi kuwa katika mapenzi ya kuruhusiwa ya Mungu, tunapaswa kuwa katika mapenzi makamilifu ya Mungu.
und ich könnte das
Kama Mungu, kama mambo yanaweza kutufikia, kama mambo yanaweza kunifikia mimi, kama naweza kukamata mfano ndani ya Biblia, sitaweza kukata tumaini na kose mimi na wandugu, akose tunaweza kukata tumaini. Lakini kama tunaweza kusoma ya kwamba Mungu iko juu ya yote, kwamba anaweza kufanya kutoka makosa yetu kuwa kitu kubwa kwa ajili yetu, kwa ajili yake, samahani, kufanya makosa yetu anaifanya kitu fulani kubwa kwa ajili yake.
allem steht, schlussendlich aus denn niemand
Yote inawezekana kwake, lakini hakuna mtu anaweza kufanya kitu fulani kwa mapenzi au kwa utashi wake. Lakini kama kuna kitu cha kutupita pembeni ni kwa sababu kuweza kuwa makini sana. Lakini muwazie kwamba Paulo yuko hapa na Yakobo yuko hapa, kwamba wazee wako pale, kwamba waliweza kusikia hiki na kile, na kisha wanasema fanya yale ambayo tunayokushauri, na yeye alifanya hivyo.
Das war vielleicht das
Na hapo hapo hekalu ikafungwa, na kosa ilikuwa ni kitu kizuri katika mambo hayo ya kwamba hekalu iliweza, mlango wa hekalu ukafungwa, lakini Mungu yeye ana njia yake.
Gott hat
Tunatambua kwa namna gani tunapashwa kuwa makini juu ya hiyo. Ninajiambia hiyo mimi mwenyewe binafsi mbele ya uso wa Mungu kwa ukweli. Tunapashwa kuwa macho ili tusiweze kushawishiwa, ili tusiweze kuambiwa na watu wengine yale ambayo tunapashwa kufanya. Sote hatukuwa tumeanguka katika mtego kwa sababu tuliweza kusikia yale ambayo watu wengine walikuwa wakisema, oh Bwana nataka hiki, oh Bwana nataka kile.
Höre ich nicht mehr.
Bwana hataki kitu chochote, hataki hata kitu moja.
Niweza kuonyesha hiyo kwa midomo yangu mwenyewe milele na milele. Sisikie yale ambayo watu wanaosema au yale ambayo watu wanaotaka kusema. Ningetaka iweze kuwa kweli, nataka iweze kuwa kweli, ili Mungu aweze kupitia uongozi wa hapo hapo Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika mapenzi yake kamilifu katika mambo yote, ili tuweze kufanya yale anayotaka tuhubiri na tuweze kufanya yale anayotaka kutufanye, na aweze kutuangalia kwa furaha, na ili baraka yake iweze kuja juu yetu
Über uns alle kommen könnte. Ich habe hier noch Apostelgeschichte 21, 10 bis 14
katika ujao wote. Niliweza kuandika tena Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 10 mpaka 14.
und noch den ein.
Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 10 mpaka 14.
Sagen wir, des Herrn geschehen.
Mpaka upande mmoja tunatambua watu wanasema mapenzi ya Mungu yafanyike. Ndivyo tunafanyaka, sivyo? Ndio tunasemaka, ndivyo. Lakini kuna kuja kitu kingine, wandugu wanakuja na kumwambia, oh, tulisikia hiki na kile kuhusu wewe na yale yote nayo ufatana na hiyo. Oh, unakataa, unadharau torati na tohara. Sasa fanya hivi ili mambo yote yote iweze kubaki kama vile mbele.
Nicht beim alten
Lakini haikubaki kama vile mbele. Sheria ilikuwa imefika kwenye lengo yake.
Sinn und Zweck erfüllt. Und die Propheten waren bis auf Johannes.
Sheria au torati na Yohana ilikuwa imefika mpaka Yohana, na hapo tangu wakati huo ufalme wa Mungu ulihubiriwa. Luka 16 mstari wa 16.
Und plötzlich,
Na hapo ndipo ufalme wa Mungu uliweza kuhubiriwa na mtu huyo wa Mungu.
schön, wir haben von allem gehört,
Na hapo hapo wandugu wakamzunguka wakasema, oh, ndiyo tuliweza kusikia na kusoma yale ambayo uliweza kufanya, yale ambayo Mungu alifanya kuhusu wewe. Na tunasoma hiyo, tunasifu, ni kitu kizuri sana. Hiyo ni kuingizwa vizuri vizuri au kuanza vizuri. Pale kulikuwa maua mengi ilikuwa kupewa kwa Paulo, tunaweza kusoma wakati waliposikia yale ambayo Mungu alikuwa amefanya kupitia yeye katikati ya mataifa, wakasifu Mungu na wakasema, oh, unaona ndugu mpendwa, ni vizuri. Unaweza kusema ndiyo ndugu mpendwa. Hiyo yote inatamka kwa namna ya kimaajabu, sivyo?
sage das nur
Siseme hiyo kama vile kupinga, lakini nasema kwamba hatupashi kukata tumaini. Tunapaswa kutumainia Bwana Mungu wetu, tunaweza kumwamini na kuweza kujaa uaminifu na ujasiri.
Er war ihm böse.
Ilikuwa hivyo pamoja na Musa. Walitaka waweze kumutakia mambo fulani miaka mia nyuma hayo, waliweza kumutaka, waliweza kutaka hiyo. Waliweza kumuona nyuma huko kwenye mlima kubadilika.
Alles gut.
Wakati alipofika, wakati Bwana alipokuwa huko Yerusalema, wakati mambo yote yanapofanyika, wakati unapofanya mambo yote vizuri, Mungu anatengeneza pia makosa ambayo anaweza kufanya, na inakuwa kama vile hatuweza kuifanya, na tunaonekana mbele ya uso wake kama vile tunaweza kufanya mambo yote vizuri. Hatuwezi kuelewa hiyo, lakini Mungu yuko hivyo. Mungu yuko hivyo, anaweza kugeuza makosa kuwa utukufu kubwa na kuweza kutukuza jina lake.
Worte oder diese Beispiele.
Lakini maneno hayo na mifano hii yaliweza kunigusa sana. Naweza kusema Bwana, ninaweza kufika hapo wakati gani? Inaomba wakati gani tena ili niweze kuwa nimejitosha, ili niweze kujitosha katika ushawishi yote ya mtu, na niweze kuwa tu chini ya ushawishi wa kiungu, ili niweze kufanya yale ambayo Mungu anayotaka na siweze kufanya kitu kingine.
Einfluss stehe, tue.
Na wakati unaposoma
Aber eins dürfen wir uns
waitake au unaoweza kujificha chini haiwezi kuwa vizuri, lakini si sote tunaweza kujikumbusha kitu fulani, ijapokuwa hayo yote ambayo haikuwa vizuri kwa namna ya kimwili au mbele yake, Mungu aliweza kujenga ufalme wake kwa mamlaka ndani ya Agano la Kale na ndani ya Agano Jipya.
Und er wird es
Aliweka mpango wake katika matendo na alifanya hivyo mpaka mwisho, na atafanya hivyo mpaka mwisho. Lakini tungetaka aliweze kutuona kwa rehema,
vollkommene und
na ili mapenzi makamilifu na ya kupendeza Mungu iweze kutimilika kwa neema.
wollt ihr uns,
Munaweza kutuombea sisi ambao, nasema hivyo kama vile ninavyowaza, sisi ambao tunaopashwa kutumika na neno, na sio kwamba tunataka, na sio tunataka, lakini hatutaki, lakini kwa sababu tunapashwa.
nicht wollen,
Kwa maana mimi sitaki kusimama hapa mbele, na ulimwengu uweze kujua hivyo. Sitaki kusimama hapa mbele, lakini nashurutishwa kufanya hivyo. Sisi ambao tuliweza kuwekwa na Mungu katika lengo, sio tuliweza kuwekwa katika lengo. Mnataka muweze muombe kwa ajili yetu na wasi, sisi ni wanadamu, watu. Mara nyingi tunakuwa pale tukishurutishwa na majira na mambo bila hata sisi kuweza kujua, bila kujua. Na tazama hayo inaweza kufika.
in Anbetracht
Mtaona ya kwamba watu wakubwa wa Mungu, iwe Musa iwe Aroni, iwe yoyote, tunaona ya kwamba watu wanabaki kuwa watu, watu wanabaki kuwa watu, au wanadamu wanabaki kuwa wanadamu. Nasema tena, hakujawahi kuwa makosa ndani ya mahubiri, ndani ya kutimiza maagizo ya kiungu. Makosa na kushindwa kwa mwanadamu ilikuwa pale wakati ushawishi wa watu walikuwa ikiwekwa chini ya watu wa Mungu, na wakati watu wa Mungu walikuwa wakitaka kuwafanya yale ambayo watu wa Mungu, wakati watu walikuwa wakitaka yale wafanye yale ambayo watu wa Mungu walikuwa wakifanya ambayo watu wa Mungu walikuwa wakiwaambia wafanye. Lakini kuwa makini sana na muweze kutuombea, lakini mfanye hivyo kwa makini sana, kwa makini sana kuliko mbele sana, ili Mungu aweze kufika kwa lengo yake pamoja na sisi kwa neema, pamoja na sisi sote. Amina. Baba uliye mbinguni, ningetaka nami pia niweze kushukuru kwa moyo wote, kwa maana tuna neno lako. Ndani ya neno lako tunaona na tunatambua ni kitu gani kinakuwa ndani baraka yako. Ni kusema wakati watumishi wako walipofanya yale uliokuwa ukisema, na hiyo chini ya msingi wa neno lako, na kwa neno lako walikuwa wakitenda, na si tofauti na hiyo. No Bwana, tuna ombi ya kuweka mbele yako leo jioni hii, tuweke kwa ujao, kwa ujao na kwa uwezo chini ya uongozi wa Roho wako. Toa katikati yetu yote ambayo inayoweza kuwa na kufanyika chini ya ushawishi ya mtu, chini ya ushawishi ya mtu mwingine, na uweze kutuweka kwa ujao chini ya neno lako na Roho wako. Tukamate Bwana mwaminifu katika mapenzi yako, tuweze kuacha hizi mafunzo zote ambazo tuweza kufunzwa. O Mungu mwaminifu na Mungu mweza yote, tusiweze kuangalia yale yaliyo nyuma yetu, lakini tuweze kushukuru, tuweze kutambua kwamba hatuna hata sababu fulani ya kwamba tuweze kusikia wengine, lakini Mungu mwaminifu, tunakuomba utupatie neema kwa wakati unaokuja, ili kutoka siku hii tuweze kutumainia, tuweze kuamini na tuweze kuja kama vile taifa lako mbele ya uso wako kwa heshima na imani na utiifu, kama vile ile imekwisha kuombwa. Tuweze kuacha mpango yetu nje na tuweze kukusanyika hapa mbele ya uso wako Bwana. Nakushukuru, ijapokuwa hayo yote tuliweza kujaribu kutangaza neno lako kwa namna isiyoshindwa. Haleluya, haleluya, kwa jina lako la utukufu na la ajabu. Hatuna kitu cha kutosha, hatuna kitu cha kukosoa katika yote ambayo tuliweza kuhubiri kutoka neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya hiyo, na tunakuomba sasa, kama vile ulivyotupatia neno lako, utupatie sasa utiifu, imani na uongozi wa Roho wako, ili tuweze kuzungumzia mwamba uliopigwa, ili wakati wa neno ulilotamkwa, neno lililonenwa iweze kuanza. Haleluya! Mungu mweza yote, uliona moyo wangu uliopasuliwa na ulinipa faraja uliponiambia ya kwamba siko mmoja ambayo siko peke yangu ambayo niweza kupiga pembeni. Bwana, nakushukuru na nakuabudu. Bariki ndugu yangu mpendwa Rus, bariki mpendwa Schmidt, uweze kutakasa tena mahali hapa na uweze tena kututakasa na uweze kuwa juu yetu kwa namna juu yetu katika nguzo ya moto, na tuweze kutosha chini ya ushawishi wa mtu, uweze kuweka chini ya ushawishi wa kiungu, na Na tunakutukuza kwa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, na kushukuru kwa ajili ya hiyo. Amina.